Hub, urahisi wa maisha.
Mmewasikia wako honeymoon, wako fungate, wanahangaika na kuponya magonjwa, wameumizana sana, wametutangazia wenyewe, na sisi tunasema pole, poleni sana. Wakati wao wako fungate, wanatafuta suluhu, wanatafuta kumpa na mwenyekiti gari, angalau mwenyekiti naye apumzike, atulie. Wakati wanatafuta suluhu, Chama cha Mapinduzi kishamaliza habari ya ugombea urais. Niseme nisiseme? Maana kuna vijineno kidogo kidogo. Mimi ndo msemaji wa CCM. Naomba niseme nini kilichotokea. Mkutano mkuu maalum, mimi kama mwenezi nilieleza kutakuwa na ajenda kubwa tatu. Ajenda ya kwanza ni kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti bara, na ajenda hii ilifanywa kazi na ndugu Stephen Masato Wasira alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti bara. Ajenda ya pili ilikuwa ni kupokea kazi za chama katika kipindi 2022 mpaka Disemba 24. Ajenda hii ilitekelezwa vizuri. Ajenda ya tatu na ya mwisho ilikuwa ni kupokea taarifa za utekelezaji wa ilani kwa serikali zetu mbili, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na taarifa yake iliwasilishwa na makamu wa pili wa rais. Upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taarifa iliwasilishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Baada ya wajumbe kupokea taarifa hizo mbili, na kwa mamlaka walionayo kwamba mkutano mkuu ndio kikao cha mwisho chenye mamlaka yote, mkutano mkuu walifurahishwa na kazi nzuri, na kwa sababu walikuwa Dodoma, kwa furaha na kuridhishwa na kazi ya viongozi hawa wawili, Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi, waliagiza kamati kuu, kamati maalum na NEC waende katika mkutano mkuu wakiwa na majina ya watu wawili. Waliagiza wanataka Dr. Samia Suluhu awe mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waliagiza Dr. Hussein Mwinyi ateuliwe kuwa mgombea urais kwa tiketi ya CCM Zanzibar. Hivi kikao kikubwa kama kile kikishaagiza hivyo vikao vingine mnafanyaje? Hapo hapo kamati maalumu ilikaa ikapeleka jina Halmashauri Kuu ya Taifa, jina la Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na Halmashauri Kuu ilipiga kura na Dr. Hussein Mwinyi kupitishwa kwa 98%. Mkutano mkuu ulipokea na kuthibitisha jina la Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar. CCM oye! Mkutano mkuu ulipiga kura za ndio kwa 100% kumchagua Dr. Samia Suluhu kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kamati kuu chini ya uwenyekiti wa Dr. Samia Suluhu Hassan ulithibitisha Jina la Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza na mkutano mkuu ukaridhia. CCM oye! Sasa hao wanaosema CCM ilibadili gia angani, we pilot wa hiyo ndege. CCM oye! Kwa hiyo hayo ndiyo aliyotokea Dodoma. Naomba niwahoji, mmewapokea wagombea wetu? Mko tayari kuwapigania? Kule Zanzibar wameniambia hawatoi kiti wala kabati, majimbo yote kwa Chama cha Mapinduzi. Na nyie hapa Dar es Salaam mupo tayari? Dr. Samia atapata kura nyingi, kata zote zitaenda CCM, majimbo yote yataenda CCM. CCM oye! Mimi na wenzangu tunaenda Dodoma kutoa taarifa kuwa katika sherehe za maadhimisho ya miaka 48 katika mkoa wa Dar es Salaam wametuhakikishia kuunga mkono, wameunga mkono maamuzi ya mkutano mkuu na wako tayari kuhakikisha muda utakapofika wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi wanashinda katika uchaguzi. CCM oye! Nimeona hayo niyaseme juu ya nini kilichotokea Dodoma wakati tunaadhimisha miaka 48. Naomba nitoe ahadi kwamba Chama cha Mapinduzi kitakuja na ilani nzuri inayogusa maisha ya Watanzania. Mafanikio tuliyoyapata ni kwa sababu ya sera na ilani nzuri zilizopita zote kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaahidi kwamba CCM itashiriki uchaguzi tukiamini kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, na atakayeshinda atatangazwa mshindi. CCM oye! Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa uchaguzi, tupo tayari kuwaletea ilani itakayogusa maisha ya Watanzania kwa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ilani yetu itajikita katika kushughulika na changamoto na kuboresha huduma za jamii na miundombinu. Kwa hiyo tutakuja na ilani nzuri. Hiyo ndio ahadi yetu kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia katika uchaguzi utakaofanyika mwaka huu, tunawaahidi tutahakikisha tunafanya siasa za kistaarabu. Hatuna haja ya kutukana, kukejeli. CCM ni chama kiongozi. Sisi tutafanya siasa za kistaarabu kwa sababu mambo mengi yapo mazuri ya kusema, na sisi tuendelee na maandalizi ya uchaguzi. Hao wanaojitoa ufahamu kwamba no reform no election, hayo ni maneno ya kwenye kanga. CCM oye!
Reform zinafanywa na bunge, ni mambo ya kisheria. Naomba msidanganywe, tupo tayari kwa uchaguzi. Na hao waliosema wamejifungia ndani kutafakari. Lakini nilifurahi ndugu yangu, rafiki yangu chairman alisema siku ya kwanza tarehe 22 alisema no reform no election. Tarehe 26 nikamjibu, akasema sikumaanisha hivyo, kuna vitu viwili tofauti. No reform no election, hilo ni jambo lingine. Kuna swala la kususia uchaguzi. Hatujasema tutasusia uchaguzi. Si tuliosoma Cuba tukasema tayari uchaguzi upo. CCM oye! Kwa hiyo huko amebanana, kwa sababu walio wengi wanautaka udiwani. Kwa nini wewe wazuie wasiende kwenye uchaguzi? Walio wengi wanataka viti maalumu. Kwa nini wewe unataka kuzuia wasiende wasipate viti maalumu? Walio wengi wanataka kugombea majimbo. Kwa nini wewe? Kwa hiyo ndugu yangu ana hali mbaya. Ndio maana anasema tunajifungia siku 5. CCM oye! Alafu bwana kuna vichekesho. Mimi hili jina la sasa hivi wanasema Mbowe ni mwenyekiti mstaafu. Yaani wanamstaafisha wakati alikuwa mgombea. Hajawaambia kwamba amestaafu. Sasa hivi tu wanamuita mwenyekiti mstaafu. Mbona alikuwa juzi tu mgombea jamani? Hebu mpeni heshima yake. CCM oye! Ndugu zangu,
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.